Watu wengi wananiuliza na sasa nitaanza kusema. Wewe Riggy G ulikuwa na hii Kasongo. Hii Kenya ilifika hapa namna gani? Nimekuwa nikijaribu kueleza, lakini maneno ingine kwa sababu mimi ni mzee na ficha ficha. Lakini imefika mahali Wakenya wananikaza. Si ndio? Na shida iko Kenya ni kwamba watu wengi rais alipatia kazi. The consideration was not professionalism, competence or meritocracy. Ilikuwa ni other considerations that are embarrassing to us as a country. Na ndio nitakuwa wiki ijayo nikieleza ministry by ministry why there is a problem. Niseme hapo defense iko shida gani? Niseme hapo tourism iko namna gani? State Department of Aviation hii ya Baika iko shida gani? Si ndio? Ile MSME iko shida gani? Ile wildlife iko shida gani? Ile ya tourism iko shida gani? Ile ya diaspora iko shida gani? Because tuliwachana na meritocracy and competence. President akachagua watu to very important offices, kazi hawezi fanyika. Huyu Terry Baika alikuwa PS yangu, hakuna kitu naweza mwambia. Anakupigia gusu. Yeah? Ukimwambia wewe PS iko nini, nasema si ndio? Niseme nisiseme? Hiyo maneno nitaeleza Wakenya because sisi tukipata serikali wale wote watapata kazi ya waziri ama PS, wakuwe waume ama wamama, it will be on professionalism, meritocracy and competence and no other consideration that is embarrassing to our country. Si ndio?